Okay, karibu sana kwenye YouTube channel yako hii ya Planta Media. Kuna kamsemo kanasema mkataa kwao ni mtumwa, na by the way Diamond Platnumz akiwa kama msanii ambaye ameamua kukataa kabisa kuwa mtumwa na kuwa ni mtu ambaye anafagilia sana kila kitu ambacho kimekuwa kinapatikana kwenye nchi yake. Msanii huyu Diamond Platnumz ambaye ndani ya mwaka 2019 amenyakua tuzo nyingi sana za heshima, akiwa kama ni msanii ambaye amejaribu kutangaza lugha ya Kiswahili, amejaribu kutangaza vivutio mbalimbali ambavyo vimekuwa vikipatikana hapa Tanzania. So ni msanii ambaye ni kioo cha jamii, ni msanii ambaye amekuwa kila siku akiendelea kupeperusha bendera hii ya Tanzania, ikiwa kwenye mziki wake, lakini vile vile kwenye kitu chochote ambacho amekuwa kikigusa, basi ni lazima kabisa akipe airtime ya kutosha zaidi kuweza kufahamika nje zaidi ya Tanzania. And this time tena mwaka 2019 aliamua kumalizia kabisa mwaka wake kuelekea nyumbani kwao Kigoma, ikiwa ndo sehemu ambayo ni halisia yake, lakini vile vile ikiwa ni mtu ambaye anafahamu maendeleo ambayo amekuwa akiendelea ku take place Kigoma, ikiwa kama ni juhudi kabisa za serikali ya awamu hii ya tano. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost na kuweka wazi kwamba tarehe 31 mwezi wa 12 2019 atakuwa na show kubwa sana ambayo itafanyika mkoani Kigoma. Na alichoweka wazi ni kwamba ameamua kwenda kufanya maadhimisho miaka yake 10 ya kimziki na kuhakikisha kabisa anafunga mwaka na kusherehekea na wale wote ambao walikuwa ni asili yake ama wale wote ambao wamekuwa wakimsupport since day one katika shughuli yake nzima ya kimziki. Hii imekuwa ni kawaida sana. Mara nyingi wasanii mbalimbali mwisho wa mwaka wanakuwa wanapenda kwenda sehemu ambazo ni asilia yao na kusherehekea, lakini vile vile kufunga mwaka na ndugu zao na watu wengine kama hao, kwa kiwa wanafurahia kwamba hao ndio watu ambao walikuwa na support. Lakini vile vile ifahamike tu ndugu ama asili yako, hii ndio sehemu ambayo inakuwa inakufahamu wewe zaidi. Kwa walichokifanya Diamond ni kitu ambacho tayari kishawahi kufanyika na wasanii wengi zaidi, lakini vile vile kimekuwa ni kitu ambacho kinaendelea kufanyika kila siku, na hiyo yote inaonyesha kwamba japokuwa mtu amefanikiwa na kuendelea, bado amekuwa ni mtu ambaye anathamini sana sehemu ambayo alitokea. This time ni kwamba alipost pia kitu ambacho kinamuonyesha kama akiwa anazungumzia maeneo ya Kigoma, construction ambazo zimekuwa zikiendelea maeneo hayo ya Kigoma. So safari ya kuelekea tarehe 31 kufunga mwaka 2019 inaonekana imesha taradadi, yani kupitia sehemu mbalimbali mitandao ya kijamii Kigoma ndio kila kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa. Ikiwa ni mtoto wao Nasibu Abdullah ameamua kurudi Kigoma na kushirikiana nao na kufurahia issue nzima ambayo imekuwa ikifanyika kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, lakini vile vile kufurahia mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa miaka 10 ambayo imepita kwenye game lake hili la kimziki. Kitu ambacho kimekuwa ni hamasa kubwa sana ama kitu ambacho kimemfanya msanii huyu kuendelea kupewa heshima kubwa sana ni baada ya kuonekana kwamba atatumia usafiri wa treni. Mara nyingi Diamond amekuwa ni mtu ambaye anatumia usafiri wa ndege na ndege hizo bado zilikuwa ni ndege za Tanzania. So kidesign fulani alikuwa ni mtu ambaye anaendelea kuunga mkono juhudi za rais wetu ambaye amekuwa ni awamu hii ya tano, akiwa ni rais ambaye amebase sana sana kwenye mambo ya miundombinu ya kuhakikisha kabisa barabara, train, kila kitu kimekuwa under control. So this time tena Diamond ameamua kupitia na njia ya treni, na by the way amekuwa ni mtu ambaye ameonyesha support kubwa sana akiwa kama ni Mtanzania, lakini vile akiwa ni mtu ambaye anahamasisha watu kurudi tena kwenye mambo mazima ya kusafiria na treni, lakini vile vile akionyesha kwamba hata ahadi miliki ambazo zimekuwa zikifanyika Bongo Tanzania zimekuwa ni vitu ambavyo ni vizuri zaidi na ni ahadi ambazo zimekuwa zinatekelezwa. Ikiwa mwaka huu 2019 rais aliahidi vitu vingi sana viweze kufanyika maeneo ya Kigoma, na by the way Diamond kama msanii ambaye ameapprove kabisa kwa kuweza kutafuta usafiri wa treni na kuhakikisha kwamba ataweza kufika Kigoma salama kabisa. So safari itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 12 2019. Hii itakuwa ni safari ambayo inafanyika moja kwa moja kutokea Dar es Salaam kuelekea huko mkoani Kigoma kwa ajili ya show nzima ambayo inaendelea kufanyika, ama show ambayo itapangiwa kufanyika tarehe 31 ya mwezi wa 12. So Diamond alichokifanya ni kuonekana ni mzalendo kinoma, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ameamua kwenda kwenye vile vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika mwaka 2019. Yaani chochote ambacho rais amekuwa kikigusa na kukihamasisha, basi amekuwa ni msanii ambaye vile vile amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kuendeleza kuaminisha jamii vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea hapa Tanzania. Huenda watu wengi zaidi walikuwa hawafahamu swala zima la vitu ambavyo vimekuwa train ambazo zimekuwa ni nzuri zaidi ambazo zimekuwa zinasafiri kutokea Dar es Salaam kuelekea mkoani Kigoma. So kwa ajili Ya Diamond Platnumz kama msanii ambaye anafahamika zaidi, kama ni msanii ambaye amekuwa ni mzalendo zaidi, kuweza kutangaza issue nzima kama hii imeonekana zaidi, hii imekuwa ni kitu cha kizalendo na ni kitu cha kuweza kujivunia zaidi. Na Diamond kupitia mitandao ya kijamii akaweka wazi na kusema ameshahakikisha kabisa, na alipoenda kutembelea maeneo ya Dar es Salaam kwenye issue nzima ya kuweza kusafirisha kwa njia ya treni, akaona kabisa kwamba nauli pia zimekuwa ni vitu nafuu zaidi. So hii ni moja ya hamasa kubwa sana ambayo Diamond ameitoa kama Mtanzania, lakini ambayo Diamond ameitoa kama mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye mziki wake na kila kitu ambacho amekuwa kikifanya hapa Tanzania. Diamond mziki wake umekuwa ni ishara kubwa sana kuendelea kutoa pesa nyingi sana ama kuendelea kuwa ni kitu ambacho anatangaza sana Tanzania, lakini bado amekuwa ni msanii ambaye anahamasika kwenye chochote ambacho amekuwa akikifanya. Alianza kwa kutangaza mbuga za wanyama, akaja kutangaza vivutio mbalimbali kama mlima Kilimanjaro, and this time ameamua kuingia zaidi kwenye construction mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika hapa Tanzania. So Diamond amekuwa ni msanii ambaye inabidi kuungwa mkono zaidi, ama ni msanii ambaye anahitaji kuheshimiwa zaidi kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwenye nchi hii ya Tanzania, akiwa ni mtu ambaye ni jeshi moja ambaye amejitahidi sana kwa uwezo wake kuendelea kuimarisha upendo, kuendelea kuimarisha amani, lakini vile vile kuifanya Tanzania kufika kwenye sehemu ambayo inahitaji kwenda yenyewe bila kuwa ni watu ambao kusapotiwa na watu wengine. Akiwa kama ni msanii mkubwa sana, lakini vile vile akiwa ni mtu ambaye ni Mtanzania mwenye uzalendo wa kutosha kabisa wa kuendelea kutangaza vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikivutia zaidi kutokea hapa Bongo Tanzania. So kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii huyu Diamond Platnumz aliweza kupost issue nzima kuonyesha construction, kuonyesha barabara na kila kitu ambacho kimekuwa kinaendelea ku take place. Hii ilikuwa ni kitu ambacho pia amefanya kuhakikishia watu ama wanaote ambao pia wanataka kugeuka naye kuelekea Kigoma siku ya tarehe 28, basi kila kitu kinaonekana kuwa under control na usafiri umeandaliwa na kila kitu kimeonekana kuwa ni cha Kitanzania zaidi, na unajivunia kuwa na usafiri lakini ni usafiri wa Kitanzania. So hii inapunguza zile gharama ambazo Watanzania labda walikuwa nazo kutumia ndege na issue zingine kama hizo. So mwisho siku mtu anaweza akatumia treni ambayo ni bora na nafuu kabisa na bado anaweza kafika sehemu fulani kwa usalama zaidi. Mama Dangote akiwa ni mama yake Diamond Platnumz, kupitia ukurasa wa Instagram pia alipost kipicha ambazo anaonyesha Diamond akiwa sehemu kabisa kukutana na wakuu ambao wanahusiana na mambo yote haya ambayo amekuwa akiendelea hapa Tanzania, na kuweza kuandika caption ya nguvu kabisa kuhusiana na siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 2019. So nikinukuu tu maneno ambayo Mama Dangote aliandika hivi: from TCRA Diamond Platnumz alionekana kwenye kampuni ya TZRA Railways na kuonekana kabisa ni mtu ambaye alifika na umoja wake wote wa kampuni ya WCB, nazungumzia management yake, kwa ajili tu ya kudiscuss njia ambayo ataweza kuitumia kwenye usafiri wa tarehe 28 mwezi wa 12 2019. Ikiwa yote ni kuelekea kwenye maadhimisho ya miaka 10 ya Bongo Mziki, ama naweza kusema miaka 10 ya legendary wa mziki na miaka 10 ya Simba Diamond Platnumz kwenye game lake hili la kimziki. So Diamond amekuwa ni mtu ambaye anamaliza miaka yake 10 ya kimziki, lakini bado amekuwa ni mtu ambaye amesimama imara na kufanya vizuri zaidi kwenye game hili la Tanzania. Zamani ilikuwa mwanamuziki kupimwa kwamba anafanya kitu kizuri, mara nyingi sana ilikuwa inaishia tu kwenye kuhakikisha kwamba anatoa kazi nzuri sana, anakuwa ni mtu ambaye anapata nominees nyingi sana kwenye tours, lakini vile amekuwa ni mtu ambaye anashinda tuzo nyingi sana. This time Diamond ameenda mbali zaidi na kuwa ni msanii ambaye anakuwa ni kigezo kingine cha kuwa ni mtu ambaye anatangaza zaidi nchi yake, ama amekuwa ni mtu ambaye anatumia fursa kubwa sana ya umaarufu wake na wanamuziki wake kuendeleza nchi yake na kufanya nchi yake iweze kufahamika zaidi. Mara nyingi mtu yote ambaye amekuwa akitangaza nchi yake amekuwa ni mtu ambaye anaonekana kama ni mzalendo zaidi, lakini mwisho siku Tanzania kumekuwa na watu wachache sana ambao ni maarufu na vile vile wametumia nafasi yao hiyo ya umaarufu kutangaza nchi yao kwa vivutio mbalimbali ama kwenye kitu chochote ambacho wamekuwa wakikifanya. Ndio maana kila siku tunasema Diamond amestahili kuwa ni msanii ambaye anahitaji pongezi kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, juhudi ambazo amekuwa akizionyesha kwenye nchi yake, uzalendo na upendo ambao amekuwa akiusimamia imekuwa ni ishara tosha kabisa ya kumuonyesha kama ni msanii bora kabisa ndani ya mwaka huu 2019. Na huenda show yake nzima ya kuelekea Kigoma kwa ajili ya tarehe 31 kuadhimisha miaka yake 10 itakuja na mambo mazuri zaidi mengi. Ikiwezekana ni kwamba Diamond hapa Tanzania, Bongo Dar es Salaam, alianza na issue nzima ya kwenda kuwasaidia watoto ambao walikuwa na matatizo, anazungumzia watoto ambao walikuwa hawana msaada wote wa kifedha mahospitalini, akaweza kuwasaidia. Hiyo ilikuwa ni wakati wa Wasafi Fest 2019. And this time kuelekea Kigoma, baada ya kuweza kupitia mambo mazima ya usafiri, tuna imani kabisa Diamond anaweza akasaidia watu wengi.
Zaidi na zaidi kuelekea mkoani Kigoma. So mambo ni mengi sana, kila kitu ambacho msanii huyu amekuwa kikifanya kinaonekana kuwa ni blessing kubwa sana kwenye game lake hili la kimziki. Huenda kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri sana kwenye mziki, lakini mwisho siku wamekuwa hawapati tu msaada mbalimbali ama hawabarikiwi kutokana tu na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. So Diamond ameonyesha kuwa ni mtu ambaye ni mzalendo, lakini vile vile ameonyesha ni mtu ambaye anahitaji support kubwa sana kwa watu ambao wamekuwa wakimtazamia, akiwa kama ni mbongo, lakini vile akiwa ni mtu ambaye anapenda sana nchi yake. So cha msingi tu wewe ni kuwa mzalendo na kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, ukiwa na uhakika kabisa kupata update zote na kila kitu ambacho kitakuwa under control. Safari nzima ambayo itaelekea huko Kigoma, nazungumzia ambayo Diamond Platnumz anaenda kusherehekea miaka yake 10 ya kimziki, utaipata hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. So gonga kengele na usubscribe ili wa kwanza kabisa kuendelea kudondoka na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.